Wewe ni mkazi wa Njiwa, huyu kiongozi unayemchagua ndio atakaanza kusimamia mambo yako. Kwa hiyo usiache kujiandikisha na kumtazama yule mtu anayekufaa kwamba huyu mtu hatonibagua kwa sababu ya nilichokunywa, atanisikiliza hoja yangu na ataisimamia hoja yangu. Sasa hatari mnayotaka kufanya mnaanza kuiendekeza sasa hivi. Kwenye kila watu 100 hapa Malinyi wameandikisha watu 30. Lakini huyu atakapochaguliwa, huyu ni wale watu wote 100 wa kwenu wote, anawahudumia wote, lakini atachaguliwa na watu 30, na yeye watu 30 anawajua kwa sababu ni watu wa ukoo wake. Sasa mimi nakwambieni, shauri yenu. Lakini mimi nimekuja nimeleta salamu. Dr. Samia Suluhu Hassan anawasalimia sana. Alifanya ziara kubwa sana Morogoro, na mimi nitapita kushukuru kwa niaba ya wana Morogoro wote waliompokea, na bado ziara ile inaweza ikawa na awamu ya pili kwa muda atakaopanga, ambayo itajumuisha Ulanga, Malinyi na Mlimba. Lakini kuacha kujiandikisha maana yake ni kujinyima haki ya kumchagua yule mtu ambaye nyinyi mnaona huyu ndio anatufaa kwa ajili ya maendeleo yetu ya Njiwa. Sisemi ya Malinyi, nasema ya Njiwa, kwa sababu huyu ni wa hapa hapa. Nawasihi sana, mkiacha haya, mimi nitasema mimi nimetimiza wajibu wangu mbele ya Mwenyezi Mungu, nimekuja nimesema, lakini baadaye tusishikane macho. Na ninasema kwa yote, kwanza tunajiandikisha, ili sasa nikishajiandikisha naenda kusikiliza yule anayekuja kuomba, anakuja na nasema watakuja kama wanne na vyama mbalimbali. Wajibu wenu mimi ninaombeni ni kuwasikiliza wote, msiwabague. Sikiliza wa Chadema, sikiliza wa ACT sijui, sikiliza sijui wa Chausta, sikiliza wa Chausiku, sikiliza, yani wote nyi wasikilizeni wote. Yoyote atakayeomba nyi wajibu wenu. Kila Mtanzania ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa tunakubaliana na Muhanga na kuombeni, mimi ndio mkuu wa mkoa. Wewe bibi, nenda katengeneze kitalu hapa, utawatafuta eneo. Kesho akipata eneo, kwenye ile hatua ya kwanza miche inapokuwa midogo inahitaji kumwagiliwa maji. Kwa hiyo uwachimbie kisima. Wawe wakutana wao wenyewe watatengeneza, waseme hiki ndio umoja wetu wa kusimamia kitalu. Kile kitalu chako cha Lundi umezalisha miche mingapi
Nina miche 25,512 mkuu
mpaka sasa hivi
mpaka sasa hivi.
ambayo umeshagawa kwa wananchi?
Bado sijagawa, bado sijagawa.
Pamoja na ile mingine ambayo uligawa mingapi mwanzoni?
Mwanzo niligawa miche 58,000.
Elfu
58 ile ambayo tulichukua SUA nani kule Asa.
ile tuliochukua kule Kilosa. Sasa kuna kijiji kimoja Ulanga kinaitwa Namuhanga.
Ndio mkuu.
Wanaanzisha kitalu chao, wanahitaji kama ekari ngapi za kuweka pembeni?
Kitalu cha miche mingapi?
Kama kile cha kwako cha Lundi kile.
Unahitaji ekari 1.5 tu.
Ekari 1.5, nyinyi watu wa Namuhanga mtashindwa kupata? Ekari 2 watapata. Kile kitalu chako cha Lundi umezalisha miche mingapi
Nina miche 25,512 mkuu
mpaka sasa hivi
mpaka sasa hivi.
ambayo umeshagawa kwa wananchi?
Bado sijagawa, bado sijagawa.
Pamoja na ile mingine ambayo uligawa mingapi mwanzoni?
Mwanzo niligawa miche 58,000.
Elfu
58 ile ambayo tulichukua SUA nani kule Asa.
ile tuliochukua kule Kilosa. Sasa kuna kijiji kimoja Ulanga kinaitwa Namuhanga.
Ndio mkuu.
Wanaanzisha kitalu chao, wanahitaji kama ekari ngapi za kuweka pembeni?
Kitalu cha miche mingapi?
Kama kile cha kwako cha Lundi kile.
Unahitaji ekari 1.5 tu.
Ekari 1.5, nyinyi watu wa Namuhanga mtashindwa kupata? Ekari 2 watapata. Alafu Chesko,
Naam, naam.
unaweza mtu na akili yako timamu ukagawa mbegu ukawapa wananchi?
Mkoa huu mimi ndio ninamwamini na roho yangu. Nikimwambia Chesco nenda kanitengenezee kitalu, nalala usingizi na kunywa kahawa na vuta fegi, hata wasiwasi sina, najua kwamba kazi imekwisha. Sasa namuuliza Chesco, Chesco, una akili timamu, unaweza kwenda ukaambia wananchi unawagawia mbegu? Umemwona kacheka tu au kanyamaza, mara kashajua kwamba kuna mtu anasulubiwa hapa mwenzake. Chesco, nitamwambia bosi wako wakiwa tayari watu wanamuhanga, namba yako atapewa mkurugenzi, uje kuwasimamia hawa watu wanamuhanga. Zawadi yangu kwao niwape kitalu cha michikichi.
Sawa mkuu, asante.
Na mimi nikatoa maelekezo, nikawapa TAWA, nikawapa watu wa kilimo, nikasema hivi, fanyeni tathmini ili tujue wakati tunapanga kunusuru bonde tunaendeleaje na maisha ya kawaida. Sasa leo nimekuja nimekuta watu waliopanda kule juu, uharibifu tulikuwa tunakimbia chini unafanywa huko juu sasa, na maji yanatoka juu yanashuka huku chini. Sasa gavana, lazima DC tukae na watu wako muone mnafanyaje. Na tulichosema kwa awali ni kwamba watu wafunzishwe kilimo cha miti. Kilimo cha miti ni kilimo gani? Kilimo cha miti ni kilimo cha mazao yanayopanda juu kwa mfumo wa miti ambayo hayasababishi udongo kuteleza na maji na matope na kadhalika na nini, ambayo yanajaza kina cha bonde, ambayo yanaondoa uwezo wa bonde kuhimili maji na kukinga maji kwa ajili ya matumizi ya uzalishaji wa umeme.